Yanayozungumzwa ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha. Kwa hiyo na mimi nitazungumza pia kile ambacho naona pia kinaweza kuwa kinasababisha, ambapo mimi nitarudi kule kule pia ambapo tulianzia kwamba misingi pia ya kuoana haifuatwi sawa sawa. Kuna mtu anaoa mwimbaji kwa sababu anaona mwimbaji ni maarufu. Kuna mtu anaolewa na mwimbaji kwa sababu anaona mwimbaji ni maarufu. Kwa hiyo pengine anaolewa akiwa anajua kupitia umaarufu wake atapata vitu fulani au na yeye atakuwa maarufu na nini na nini. Kuna mwingine mwanamke anaolewa na kwa sababu anataka kuitwa mama mchungaji. Mwingine anataka kufanyaje? Kwa hiyo pia misingi ya kwenye kuoana, ya kwenye kufunga ndoa huku kuna namna ya kuifanyia kazi vizuri. Ikifanyiwa kazi huku ambapo hata mkipita kwenye shida, mkipita kwenye kujaribiana, kuna namna mnawahi kusameheana. Kwa sababu mimi huwa naangalia, kuna ndoa huwa nikiangalia hata za ndugu zangu wengine, nikiangalia mwanamke nasema kabisa, Mungu anajua kutofautisha, mimi mwanamke tusingewezana. Lakini ukiangalia huyo ndugu yangu yeye anavyoishi naye fresh, kuna mahali wanafanya nini, wanawezana, maana kuna mahali mume anashuka. Lakini mimi nikiangalia kabisa yule mwanamke nasema,
Hapa ingekuwa Bandami na
Bro, usiende mbali.
hapa ni
Mimi hiyo hicho unachosema Butati, nina rafiki yangu fulani hivi. Na anamjua huyu hapa atamkumbuka sawa.
Eh, eh,
Siku moja tumeenda nyumbani kwake. Nyumbani kwake kabisa alikuwa anaishi Kinondoni hapo. Sasa nilikuwa sijaoa kipindi hicho. Lakini tumeenda jioni tunajiandaa kwenda kwenye mkesha. Kwa hiyo nimemsindikiza jiandaa turudi kwenye kanisa la mkesha. Bro, tulichokutana nacho nyumbani kwake, yale majibu alikuwa anapewa, akashikwa namna hii. Nikasema tulipoondoka nikamwambia wewe umeokoka kuliko mimi. Wewe umeokoka kuliko mimi. Lakini alitoka yaani alitoka amestahimili, yaani fresh tu imeisha. Lakini nimwambia hivyo, wewe umeokoka kuliko mimi. Maana yake nini? Yaani ningekuwa mimi, nisingeweza.
eh. Ungesema bwana tutumie pagazeti.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuendelea kusema ni kwamba tukirudi kwenye misingi halali ya kuoa, ya kumwambia Mungu nataka mke, nipatie ambaye ni sahihi, Mungu atakupa yule ambaye madhaifu yako ataweza kuendana nayo.
Eh, ndio. Ndio.
Kwa sababu tunachokuja kupishana huku mbele ni vitu vidogo vidogo sana ambapo sasa utajikuta huyu hawezi kukuvumilia na huyu hawezi kumvumilia. Mwisho wa siku maana yake mliona bila kupata, yani kuna vitu havifanya nini, havipatani. Kwa sababu mimi naangalia hata nyumbani, mama yangu ni mkali kuliko baba yangu.
Vijamii.
Na nimeona watu wengi.
Mama
Kwa hiyo unatoa siri za nyumbani.
natoa sasa siri za nyumbani, sisi tunafundisha. Mama yangu ni mkali kuliko baba yangu. Na unaweza kusema ana sauti kuliko baba.
Wajikienda. Babu.
Kwa hiyo ukiangalia mimi nashangaa, mimi mbona siwezi, mimi mke wangu hawezi kuwa na sauti kuliko mimi. Kwa hiyo mimi sijafuata kwa nani? Kwa baba, nilifuata kwa mama. Unaona? Kwa hiyo wakati naoa sasa Mungu akanipa ambaye anaweza kuvumilia. Sasa angenipa labda kama mama yangu sasa. Unaona, kama wewe unatumia mawazo yako kaoa, alafu unapata sasa kama hivyo ambavyo unazungumza mama yangu, wote mko juu.
Mko juu juu.
Hicho kitu hakitafanya nini?
Moto kwa moto.
Kwa hiyo wachungaji pia tunakuja kuwa wachungaji mbeleni, lakini huku chini tulikotokea tulikosea kuoa. Waimbaji pia kuna wakati tunaona, niseme mfano kwenye waimbaji, kwa sehemu kubwa sana waimbaji wanaoa au wanaoolewa wanaolewa kwa kuangalia huruka. Mfano unaweza kukuta waimbaji wengi wa kike ameolewa na director, ameolewa na producer. Kwa nini? Anajua atatengenezewa nyimbo bure, atakuwa anapata mavideo bure. Unaona?
Mbona umesema fulani?
Hapana, ni wengi.
Mavideo.
Sio mmoja.
Uko sahihi.
Sio mmoja. Unakuta waimbaji wame Yes.
Ni wengi sana hao. Ni wengi sana.
Sasa unajiuliza kwa nini anaolewa na director? Anaolewa kwa sababu ana mategemeo kwamba kwenye huduma yake.
Direct hata kwenye ndoa.
Kwa hiyo unajikuta kumbe hakuwa mume wako, huyo alikuwa ni akufanyie tu kazi, mfanye nini, muishane. Lakini unajikuta wewe umeolewa na producer tayari.
Mwanamke mwingine ukienda kumchumbia wewe ni mwimbaji, hawezi kukataa, anajua sasa huyu amenichumbia na ana jina ana nini. Haendi hata kumwomba Mungu, kumuuliza Mungu, anafuata tu ule umaarufu wako. Akifuata umaarufu wako, akifika ndani vitu vinagongana, vinapishana, imeisha. Kwa hiyo misingi ya kuoana haifuatwi.
Kwa hiyo tunarudi kule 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 kwamba misingi ni mibovu.
Isipokuwa misingi mibovu.
Ni bovu, yes.
Okay, unaweka ghorofa kwenye msingi wa nyumba ya kawaida lazima lianguke.
Sababu nilishaona mtumishi wa Mungu ambaye alishashuhudia kwenye mitandao Benini. Benini nadhani kila mtu anamfahamu.
Ndio.
Yeah.
Alipata hilo tatizo la ndoa pia na akaizungumzia hiyo kiundani kwamba bwana, ilifika point ikabidi mimi ni tuachane na mume wangu na mke wangu, kwa sababu alikuwa busy sana na kuwahudumia watu, anamsahau hadi mke wake ndani.
Watu.
Kirudi ameshachoka, inabidi afanye alale. Asubuhi ana mkutano sijui nchi gani nchi gani, yani hivyo anaalikwa sehemu. Kwa ile ubize wake ule ukamfanya asiconcentrate kukaa na nani, mke.
Naam.
Mke ikabidi achoke, akamwambia bwana, wewe endelea na huduma yako, mimi narudi ni ikafika hivyo. Lakini tunamshukuru Mungu
Sasa unaona mtumishi hapo, ambacho mimi nilikuwa nakisema ndo kama hicho kwamba ukiwa umeomba ukapata mke ambaye Mungu mwenyewe alikusudia upate, atakupa yule ambaye anajua majukumu ambayo unayo.
unayo.
Yaani Mungu anajua mbeleni wewe ni nani. So anakupa au atakutengenezea mwanamke, atakuandalia mwanamke ambaye ataweza kuhimili kila kitu chako ambacho anapenda ile huduma yako, anapenda kila kitu ambacho unafanya. Yaani yuko comfortable kabisa. Kama utaenda miezi miwili atakuwa na uwezo wa kustahimili.
Hali mahindi na ugali hapo.
Ndio
Kubwa hivi labda nijaribu kukazia kidogo hapa.